Kaka, mimi ndo kama nilivyokuambia, mimi nataka niwe mwanamuziki.
Yule mtoto mbona anakuwa sio muelewa? Wewe unataka watu wazima waongee na nini labda ndio utawaelewa eh? Au unataka tutumie vitu ambavyo havipo yani katika kuzungumza labda ndio utatuelewa. Wewe mbona unakuwa sio muelewa? Wewe alokuambia hayo masuala ya kuimba alokuambia yatakufikisha sehemu nani? Achana nazo hizo mada, unatakiwa usome mtoto mdogo afu watu wazima kama sisi tunapoongea tunapokuambia kitu mjaribu basi kutusikiliza. Umeona? Wewe utakuja kupotea afu mwisho wa siku sisi ndio tutakuja kulaumiwa.
Sasa kaka, mimi ndo ndoto yangu hiyo.
Ndoto yako wapi? Amka, utakuja kujikojolea kitandani mdogo wangu, mbona unakuwa sio muelewa eh? Wewe kwanza alikwambia wewe watu walikwambia unajua kuimba kina nani?
Watu wengi tu.
Sasa hao ndo wanaokuharibu, achana nao. Wewe mtoto mdogo, mimi ndo kaka yako, atakuwa unisikilize. Alafu mimi ndo mtu mzima, mimi ndo wa kwanza kuzaliwa. Wewe ndo yani mimi unatakiwa unisikilize. Yani mimi kama ndo wazazi wako, umeona? Watakuwa unisikilize mimi, usiwasikilize hao. Hao wanakuambia unajua kuimba wanakupoteza. Hawataki wewe usome. Wewe unatakiwa usome. Achana nazo hizo mada. Utakuja kuingia katika mambo mabaya, alafu isitoshe sisi familia yetu ya dini. Wewe utakuja kwa mwanamuziki uanze kutembea uchi rafiki yangu eh?
Yaani mimi najua kisa mama yupo ndio anifanyia hivyo.
Kuzungumza masuala ya mama, yani maneno naongea kuhusu mama, mwisho wa siku mimi nitakuja kuonekana mpaka bi mkubwa kwa alipo ajui mimi nakunyanyasa. Alafu mimi jambo nafanya kwa faida yako, sio kwa faida yangu mimi. Nikikuelekeza kitu elewa basi.
Sasa unavyoona hapo mimi unatendea haki.
Sasa mziki wewe na mziki wapi na wapi? Mbona mdogo wangu unakuwa somo elewa, unatakiwa usome eh? Wewe yani sasa hivi unatakiwa upambane na kusoma hayo masuala ya kuimba au sijui kina na utakuja uingie katika kwanza hayo makundi mabaya. Mimi nakuona tu unatembea na watu ambao hawaeleweki. Sijui mnajifanya mnaigiza igiza, mnaimba, mnapiga watu kelele, wanashindwa kulala.
Sasa kaka, mimi na ndoto yangu.
Mshika mawili moja litamponyoka. Uwezi ukawa unaimba huku unasoma afu ukaona niambia, na ndio maana unafeli kwanza shuleni kwa sababu umeshika mambo mawili, mziki wewe, kusoma wewe, uwezi ukatoboa. Nisikilize mimi.
Odi.
Odi ndani. Kumbe mna mmoja angusha na mwamkia nini?
Tuliachana hizo mada. Dada Juma yupo hayupo?
Hayupo. Kwani vipi?
Dada Juma mdogo wako mwizi.
Mwizi.
Ha! Oh, sasa ndio hii hapa mwanangu.
Nimenunua juzi saa yangu, hapo nifanyia utewezi.
Ah, dada sio kweli bwana. Saa hii saa ya kwetu.
Hebu kwanza subiri. Kwa hiyo nataka mniambie hii saa ya kwenu?
Saa ya kwetu.
Ya
kwetu. Mamba tukwambie saa yetu hiyo dadangu.
Jamani nachoka mimi.
Kwa sister. Kwa nini?
Juma vipi bwana?
Kumbe upo.
Ah, vipi mwanangu? Familia.
Familia.
Kwani nyie vipi?
Wewe umetuambia anaumwa
tunamuona.
Afu nyie unajua acheni ujinga. Nyinyi mmekuja hapa mmepanic hapa.
Kumbe mzima Juma. Jamani.
Unasema nini?
Hauna hata homa.
Kumbe mzima. Jamani.
Hao wamekuja, wamesema kwamba mmewaibia.
Ah, mnataka
Hamna.
Na hii saa hii.
upeana.
Oh, kenti.
Wewe Juma wewe.
Oya sister. Sister. Mimi mwenzenu ongea sifagili.
Sasa mdogo wangu sio hivyo, sasa unakuwa nani watoto watu hivyo, haya ungewaumiza hapo.
Nikaumiza nini? Sasa wamekuja wanaongea ongea shanga shanga zao.
Mimi wamesema kwamba hata hii saa ulionigaia ya kwao ndio maana.
Mimi nipo ndani hapo nisikie kelele tena itakuwa noma.
Ah. Mimi nachoka mwenzenu. Ah.
China. Bwana wewe bwana toka bwana huko. Ah. Bwana toka bwana. Ah. Watina. Bwana kama nizalilike jamani. Ah.
Weka jiwe mkoa nyuma bwana, wanasemaga hivyo.
Ah. Wewe mtoto uko huko tu chooni ndugu yangu. Hebu toka.
Bwana
Wamchina.
Tulia bwana wewe. Mimi na starehe zenu, mimi starehe yangu bwana namba moja niache bwana.
Mimi tumbo linaniuma bwana, toka bwana. Ah.
Tulia bwana, nyumbani aje nimalize starehe yangu bwana, tunaibiana bwana.
Oh, toka basi. Ah. Bwana, ah. Toka bwana. Ah. Ah. Wamchina. Ah. Oe. Toka bwana, bwana chafu bwana. Ah.
Ah, kwa bwana starehe bwana. Bwana mlango wenyewe hujafunga bwana, funga mlango bwana.
Wamchina. Mbona sasa? Hebu ingia ufresh bwana. Chafu basi.
Mimi namaliza starehe yangu bwana.
Bwana chafu eh. Wamchina. Nimekwambia ufresh, sijakwambia umalize.
China.
Yaani wafungui bwana, nenda chota jirani hapo.
Ah, China. Ah, China. Fanya haraka bwana. Ah.
Kuharibiana starehe bwana.
Ah.
Anaenda sasa. Yaani aga
Yaani wewe kupata mdogo bwana.
kuharibiana starehe. Funga sasa.
Sister, hauna mia.
Mimi hata sina mimi. Sina hata kitu. Alafu hivi wewe mdogo wangu, hivi uogope nayo matukio yako? Yaani mtaani habari zako wewe, nyumbani fujo zako wewe. Yaani umheshimu hata mama hata kidogo. Hivi utakuwa lini wewe? Eh? Kama ndio bange, wenzako wanavuta bange lakini wanaheshimu wazazi wao, lakini sio wewe mtoto wewe. Si ukoje? Kwa nini ubadiliki mdogo wangu wewe? Wenzako bange wana. Koma wewe. Wewe. Wewe hivi una kichaa eh? Yaani unachukua simu yangu wewe, tena tuheshimiane. Sio unanielewa? Ha! Eti kabisa itawezekana wewe tena koma. Hey.
Acha kuchapa umbea na.
Nachamba kitu gani lione kwanza? Bange tu. Ha! Wewe unalana kweli, yani uchukue simu yangu. Tena ngoja mama yako akija nimwambie.
Hivi shoga yangu naye, mtihani jana ulikuwaje?
Yaani baby chipu bora tu uache kabisa. Yaani ule mtihani ulikuwa kumaliza form 4.
Hivi kwa jamani, si aibu ya kupata 7.
Watu mimi napata 7, lopata 0.
Tunauliwa Jumatatu na mwalimu kasema hivi swala 5 kipengele cha pili anapiga sijui Zema Kanga Beauty. Nitatukana. Shule yenyewe chini ya muhimu. We sawa. Sawa. Wewe.
Eh.
Wewe mbona uko mbali?
Yaani msingeniinua hapa, yaani msingenishtua hapa. Mngenikuta ninakufa.
Unachoongea nini?
Yaani kama mambo yanayonifanyia nyumbani. Yaani nimechoka.
Uchochokea nini? Umebebeshwa mizigo, mikoba.
Kaka nimemwambia hivi, napenda kuimba ila kaka yani hata kunisapoti, hata kuniambia sijui mdogo wangu basi kaa hivi, fanya vile. Nimekubali bwana mdogo wangu ujisapotishe huko. Anagoma, ananiambia eti sijui nistuke, nisije nikajikojolea mimi mtoto.
Mimi nataka kutia neno hapo nitaharibu mwenzenu.
Yaani ndio maana nimekuja kwenu mnipe ushauri.
Mimi ushauri wangu uache shule.
Twala kasoro tarehe.
Sasa wewe unanishauri mimi niache shule? Kaka Omari atanifanyaje?
Sijui.
Si ataniua kabisa.
Tena utafukuzwa.
Bora hata nifukuze, ataniua.
Mimi na ushauri shoga yangu. Hivi kwa nini wakati mnakula ukirudi nyumbani kwenu usipandishe mashetani? Naanzisha. Kaka, nataka kusoma. Eti kusoma tunamuona sasa. Msije akili yangu na mimi naanza kusoma. Mimi mwenzangu napenda sana kusoma. Sio kama unataka kuimba kuimba kuimba.
Wewe, hivi unamjua kaka Omari Bea?
Hey. Amjui.
Unamjua? Yaani jifanye siku, yani siku utoke pale kwenu uje ukae kwetu.
Tunabadilishana.
Uone. Ehe.
Sasa tunaoana hivi. Mimi
Si, yani wewe ndio ufanye kama mimi, afu mimi nifanye kama wewe. Mimi niende kakae kwenu afu wewe ndio kakae pale kwako.
sasa hivyo itakuwa hivi kama Wahindi. Wewe mwanaume unakuja kwetu, afu mimi mwanamke nakuja kwenu. Sasa inakaje? Ili mimi nitoe mibao.
Ndio nakwambia sasa. Kumbe unamjua afu unanishauri mimi kama mmeshindwa kunishauri, naomba mniache.
Oh, goodbye. Pole shoga yangu, mwenzako mawazo yangu ndio kama unasikiliza basi.
Yaani unavyoniona hapa ni kama vile yani natania. Mimi mbona nipo serious, yani bila mama yani
Upo siri kiasi. Nenda huko kwa wasanii wenzako akina Zuchu, unaenda unajitambishia tambishia, sijui unajua kuimba, nenda.
bana, naona kama vile yani ushauri wenu umenishinda.
Haya, katafute mshauri mwingine. Ujinga kwa unamshauri mwenzako kumbe akuache shule. Acha wewe uolewe hapo.
Yaani mama, mi tabia za mwanao mwenzenu mimi zimenishinda. Yaani mwanao yani amebadilika, sio Juma yule wa zamani. Kakaangu maji anaenda kuchukua. Kaka sijui unga umeisha anaenda kusaga, lakini Juma sasa hivi amebadilika mno. Mimi nashindwa hata kumuelewa.
Hata mimi mwanangu Zimenichosha sana tabia za mkaka wako. Kwa sababu hata yule baba alipita, anasema alikuja anasema mtoto wa huyu mama anapiga watu alafu anawapolapola watu. Ana tabia mbaya sana kijana wake. Sasa zile aibu zile mwenzenu nimeshachoka kabisa. Yaani aibu kila ninapopita naonyeshwa vidole vidole, nafanywa hivi, nafanywa hivi.
Alafu mimi mwanao namwambiaga.
Kwa hiyo hata nashindwa kumuelewa mwanangu ana shida gani.
Sister wewe chamba mbele.
Na Juma kakaangu kila siku nakwambia kama ni bange achana nazo, wewe hazikufai, na kama pombe achana nazo. Lakini hauelewi kakaangu. Sijui uambiwe na nani ndio uelewe. Sasa kama usipomsikiliza mama, wewe utamsikiliza nani katika ulimwengu?
Sister, nipe simu basi nikapokee chaji.
We ushindi. Yaani simu yangu mimi ukaipeleke chaji. We naijua hii.
Kila nikikwambia uende ukasage hutaki kwenda kusaga. Uko na masuala ya bange bange mwanangu. Kwa nini unakuwa hivyo?
Mama, umeona umemwona sister baba? Huyu ananipakazia. Nimwambiaje anipe simu yake nikaweke chaji.
Umeona mambo yako? Yaani wewe unapenda utapeli tu ndio unajua wewe kwenye akili yako.
Ulimwambia simu ukaweke chaji au ulimwelekeza simu, ulikuwa unaiba simu ya mwenzako kwenda kuuza? Na wakati unamuona mwenzako kila siku hiyo ndo anaitegemea kufanyia kazi. Hivi kwa nini unakuwa na tabia hiyo?
Mimi mshaanza taarabu na nyie.
Sio umeanza taarabu hiyo tabia mimi sitaki. Wewe unajua mimi mamako ilivyo.
Alafu mama anakuambia umesimama, na maana hata umheshimu hata mama.
Hana adabu.
Fui mbona unapenda kuchamba chamba
Sio kuchamba umbea,
Chamba umbea.
umbea wewe?
nakwambia kweli. Mama umeona mwanao huyu eh?
Wewe. Wewe. Huyu unamheshimu dadako wewe.
Umemwona huyu?
Huyu
Ni mkubwa
Juma
dadako.
simwelekeze.
Sio mkubwa wewe.
nitakuvuruga. Nitakuvuruga wewe. Alafu tena mama nimekumbuka. Hela mchezo.
Hey, mwanangu tena hata hela leo. Hela sina kabisa mwanangu leo.
Mama umeanza mama. Kila jina mama lazima vikona vikona vya sasa mimi leo hela mimi sina kukutolea.
Kweli sina kitu. Mwanangu nisaidie, sina kitu chochote mwenzio.
Mama utazoea. We jina lile la pili nimekutolea. La tatu pia nimekuchangia na hili na
Mwanangu basi waambie mimi naumwa hela nimenunua dawa. Atatoa kesho.
nachoka mimi. Toa kesho wapi? Bimbua mimi nakutolea leo lakini naye ukaze.
Haya mwanangu, tamwambia mdogo wako Juma nisaidie na yeye.
Mimi mwenzenu sina hata hela bwana. Hapo sawa.
Kim. Kim. Shida nini tena? Eh?
Shikamoo polisi.
Yaani imekuwaje umeacha kukaa nyumbani unakuja hapo alafu unalia? Unalia nini?
Yaani kaka mimi anachonifanyia sio sawa.
Anakufanyia nini?
Mimi nimemwambia na ndoto zangu nataka kuimba, ananikatalia, ananikatisha tamaa, eti ananiambia nistuke nisije nikajikolelea mimi mtoto.
Eh? Sasa ndo ulie, eh? Ndo ulie mdogo wangu Kemi. Eh? Yaani hivyo ni vitu vya kuelekezana wewe na kaka yako. Okay, mimi Omari nitaongea naye, sawa? Na atanielewa. Na tutashirikiana mimi na yeye kukusupport ili uweze kutimiza ndoto zako, sawa?
Kweli?
Eh, kweli mimi Omari namudu. Eh, Omari mimi namudu na naujua wapi pa kumpata pa kumshika. Sawa? Eh, sio sasa unakaa tu hapa chini unalialia, umetoka kwenu kule. Ah. Je, mimi nisingepita hapa? Watu tunaweza kujua wewe mtoto chokola, una wazazi, una ndugu. Eh? Na sio vizuri unavolialia hivyo, hata wazazi wenu kule makaburini hawapendi, wanakuwa wanaumia. Eh? Inafikia hatua kama hivyo unasema bora hata usingezaliwa. Kweli mdogo wangu?
Yaani mimi najua ananifanyia hivyo kisa baba na mama hawapo, ndio maana ananifanyia hivyo.
Basi sawa. Mama yenu, mama zenu, wazazi wako kipindi wanakufa waliamini kwamba wamekuwa chai katika mikono salama. Sawa? Sasa unavutia kinyongo, unavokasirika nao wanakopa wanapata, wanakosa amani huko aliko. Sasa mimi nitaongea naye Omari kwa sababu haiwezekani kitu kama hiki akufanyia wewe, sawa? Na yule ni kama mshabiki wangu, alafu mimi ni msanii wake, lazima atanisikiliza. Sawa? Nikimwambia hivi anaenda, nikimwambia fanya hivi anafanya. Sawa? Kwa hiyo wewe amini kwamba mimi yule atanisikiliza tu, nitampa ushauri na atashaurika, na wewe utatimiza ndoto zako. Yaani wewe utasoma na ndoto zako utatimiza, kwa sababu huwezi kuimba bila kusoma, sawa? Kwa sababu itabidi sasa wewe ukafanye kazi na watu wa nje ya nchi. Utafanyaje nao kazi wakati wewe hujasoma? Kwa hiyo lazima ubezi pia na kwa kwenye kusoma, sawa? Wahenga wanasema kwamba mficha maradhi kifo umuumbua. Sawa? Sasa kama watataka kuficha kipaji chako ili mfe maskini, itakuwa sio sawa. Umeelewa? Sasa hapo mimi ninachokuomba, wewe amka, nenda zako nyumbani, katulie. Sawa? Mimi nitamtafuta Omari na nitaongea naye. Umeelewa?
Hapo kwenye tangia asubuhi yaani hata hajaniachia kitu cha kula. Nimemwambia kaka sasa unaniachaje? Ananiambia tena nende nikale kwa hao wanaoniambia najua kuimba.
Kwa hiyo hapo tangia asubuhi mpaka sasa hivi hujala.
Sijala.
Haya, amka twende hivi kwanza huku ukaa. Sawa. Alafu ukishakula unatakiwa uende nyumbani ukapumzike. Mimi mali nitaongea naye. Sawa.